Samahani Mrs. Wanda, nimekuja kwako tena nikiwa na changamoto. Mrs. Wanda, kuna watu wamekuwa wakinifuata hapa chuoni. Najuana nao kweli kutoka nyumbani Tanzania, lakini kiukweli si waamini hata kidogo. Wamekuwa wakiniletea maneno ya ajabu. Naogopa chochote kinaweza kunipata, kwa sababu huyo mmoja ni mama yangu mzazi, lakini kwa bahati mbaya sikuwa na ukaribu wa karibu sana na mama yangu mzazi, na aliniacha nikiwa mdogo, nikalelewa na baba na shangazi yangu. Lakini kwa sasa ananitafuta, nadhani ni kwa maslahi yake binafsi.
Mama yako amewezaje kujua kwamba wewe uko hapa? Nani ambaye aliyemwagizia kwamba uko katika chuo hiki, iwapo hazungumzi na baba yako? Na kama baba yako ndiye aliyemwagizia hapa, maana yake ni kwamba baba yako anajua utakuwa salama. Na hukuniambia kwamba mama yako anaishi katika nchi hii. Uliniambia kwamba wazazi wako wote wako nyumbani Tanzania. Na huyu mama yako wewe ametokea wapi? Mbona hajawahi kuja katika management ili kuweza kuzungumza nasi tuweze kumjua?
Kama baba yangu ndo angekuwa amemwambia aje hapa, nadhani baba yangu angekuwa miongoni mwa watu ambao wangeniambia kwamba mama yangu anakuja katika chuo hichi. Ninachojua mama yangu huwa anafuatilia taarifa zangu zote. Kuna kipindi alitaka kunitorosha na kuja nami Ulaya, lakini nilikataa kwa sababu kwa baba yangu mimi najisikia niko huru zaidi. Na mimi baba yangu nimemzoea kwa sababu amenilea tokea nikiwa mdogo pamoja na shangazi yangu. Ni watu ninaowapenda katika mioyo yangu. Nisingependa kabisa kuweza kuwakosea, lakini mama yangu hawapendi, anatamani kuwaangamiza.
Imelda, unajua hii hadithi yako inanishangaza. Yawezekanaje mzazi akataka kumzuru mtoto wake? Tafadhali, nitakuomba twende wote ofisini ukapate kunielezea vizuri, na kisha nitampigia baba yako na kuweza kuzungumza naye, na itabidi sasa uweze kuwekewa ulinzi zaidi ili chochote kisije kikakupata. Na ni afadhali umeniambia mapema, kwa sababu chochote kitakapokupata tutajua ni wapi pa kuanzia. Lakini usiwe na mashaka, utakuwa pia salama.
Asante Mrs. Wanda kwa kuweza kunisikiliza. Mdogo wangu, unajua umekuwa ukiniuliza kila wakati, ni kwa nini siolewi tena, ni kwa nini sina haja na wanaume. Lakini nikwambie tu, wanaume waliniumiza. Kipindi ambacho nilimpata Rayu ni kipindi ambacho nilikuwa sijapangilia kabisa. Nilikuwa naishi na mama yako ambaye ni mama yangu wa kambo. Unajua ni nini kilitokea? Mama yako alikuwa ananifanya mimi nakuwa kama mtumwa. Huyo baba yako hata siku moja hakuwahi kunijali. Aliniona kama takataka baada ya baba yangu mimi kufariki.
Kiukweli mama yangu alikuwa na roho mbaya, kiukweli kabisa, na najuta na kusikia aibu mimi yule alikuwa mama yangu. Unajua, katika kile kipindi sikujua ni nini ambacho ningeweza kufanya. Dada yangu, nilikuwa ni mdogo, na nilipokuwa mtu mzima nilianza kuwaza baada ya kuona wewe unakaa mbali na mimi, haupendi kabisa hata nikae karibu na wewe. Niliona kabisa kuna tatizo. Niligundua ya kwamba yawezekana mama yangu alikufanya kitu kibaya.
Mdogo wangu, kiukweli katika nyumba yenu niliteseka sana. Kumbuka nilikuwa mwenyewe, sina mtu yoyote wa kuweza kunisaidia. Baba yangu alikuwa ameshafariki, hakuna yoyote yule wa kuweza kunijali. Unajua ni nini kilitokea? Nakumbuka usiku mmoja wakati nimelala fofofo, nikashangaa mtu ananiziba pumzi na kisha kunibaka. Nilipiga vurumai huku na kule, mama yako hakutoka ndani kabisa. Na nilipokimbia na kukimbilia katika ile taa ambayo tulikuwa tunatumia ya kuchaji, ndipo nilipogundua ni baba yako ambaye mimi ni baba yangu wa kambo, na ndo chanzo cha ujauzito wa Rayu.
Makubwa haya jamani. Ina maana kumbe Rayu mimi ni mdogo wangu? Mbona umeficha jambo hili muda mrefu dada yangu? Jamani, baba yangu ndo alikuwa mshenzi namna hiyo. Pole, sikujua kama umepitia changamoto zote hizi. Changamoto ambazo ninazozikumbuka kwako ni zile za kunyimwa chakula na mama yangu. Dada, nisamehe kwa ajili ya wazazi wangu. Kiukweli walikutendea vitu vibaya, hawakupaswa kufanya hivyo.
Ni kweli, lakini kwa sasa sioni tena haja ya kuweza kuficha siri hiyo. Wewe na Rayu sio mtu na mamake mdogo, bali ni mtu na mdogo wake. Niliporudi kuja kumwambia mama yako kwamba kuna tatizo lilinipata usiku, mama yako alinifukuza na kusema kwamba mimi namtaka baba yako na huwa ninavaa vinguo vya kuweza kumvutia baba yako. Nilisikia maumivu, nilisikia uchungu. Kwa nini alisema hivyo? Na ndipo nilipoanza maisha ya kuanza kumlea Rayu mwenyewe.
Ha, pole dada yangu, pole sana. Nakuelewa. Ulishawahi kumwambia Rayu kuhusiana na hili? Kwa sababu nadhani ni vyema akajua.
Sijawahi, ila sasa naona kuna umuhimu wa kumwambia. Nahisi hii lisiwe ndo ambalo linampelekea yeye anazidi kuchanganyikiwa.
Nimepita hapa nije niombe msaada kidogo. Unajua jamani, leo kiukweli mambo yamekuwa ni magumu, tena magumu kweli kweli. Tafadhali naomba, hebu nitizame vizuri. Kwa kweli wote ukinipatia kapesa kadogo, ama hata ukanipimia marage nikaenda kuyapika, utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu najua marage sio gharama, na unaweza tu kunisaidia nikaweza kupata chochote cha kwenda kula, na Mungu atakubariki na utauza sana.
Hebu nikuulize we mzee, yaani unatoka huko ulikotoka unakuja kwa majuto, yaani unataka mimi nikupimie marage, marage ambayo yanauzwa bei gharama kuliko hata nyama yenyewe, halafu unaanza kuniambia unajua kimepanda kimeshuka. Hivi unafikiri vitu vya hapa dukani mimi nanunua napewa bure ama nanunua? Sikiliza nikwambie mzee, sio kila wakati unakaa na kuomba. Kwani wewe huna watoto wa kukutunza? Kila wakati unakuja katika duka langu kila Ijumaa. Ngoja nikwambie mzee, hivi vitu vinapatikana kwa gharama ya hali ya juu, na hicho unachokibebaga hapa ndiyo faida yenyewe.
Naelewa bwana hiyo yote, lakini kiukweli nikwambie, yaani natanga na njia huko na kule, nazunguka kule na kule, lakini kwa kweli leo sijaweza kufanikisha. Nikasema ngoja nipite hapa kwa muumini ambaye mwenye roho nzuri, kwa sababu umekuwa ukinisaidia kila wakati. Tafadhali nisaidie kwa mara ya mwisho kabisa, leo nipate chochote chakula, hata ukanipa na kabiskuti nikatafuna kidogo, nikatoa uchache ulioko mdomoni, kwa sababu sijala kitu chochote tokea asubuhi.
Yaani we mzee unataka na biskuti dukani kwangu, unataka na biskuti. Hiyo biskuti mimi ambayo tokea nifungue ili duka sijawahi kula, lakini wewe unaitaka. Yaani wewe vitu vitamu vitamu tu unataka visitoke hapo mdomoni. Ngoja nikupe ujanja. Wazee wenzako hawaombi kwenye maduka, wanaomba barabarani, wanakaa wanapigwa na jua, kwa sababu kila mtu ameambiwa atakula kwa jasho. Unapopigwa na jua, unapotoka jasho, hiyo ndo kula yako, na bakuli unaweka na kuanza kuomba. Haya, nenda, naweza nikakusaidia bakuli, lakini chakula leo hakuna. Warda, hebu ongea na yule mwanangu jamani, namwona kama mwenda wazimu. Warda, unajua nimechunguza, naona kule nyumbani kwa mwanangu hakwendi vizuri. Mwanangu amemwacha mfanyakazi kule eti ndani, kamwacha na yule mume wake, mume ambaye alishawahi kunitongoza mimi, mama yake Rayu, mume ambaye alikuwa na visichana vya ajabu ajabu. Na yule mwanangu sasa hivi kama unavyojua ni mjamzito wa kujifungua leo au kesho. Yule mwanaume unafikiri sasa hivi na wale wasichana ambao wamebaki nao kule nyumbani kweli hata tamaa zikimshika inakuwaje?
Happy, mbona unataka kumtisha mtoto? Hebu mwache mtoto ajifungue salama bwana. Hawezi kufanya kitu chochote. Sidhani kama anaweza kufanya kitu chochote. Yawezekana ameamua kubadilika. Happy, unakumbuka wewe ulikuwa ni mwingi. Yawezekana labda hata ulimtongoza yule mzee na kumfanya kaingia kingi. Sidhani kama anaweza kutembea na dada wa nyumbani. Hapana bwana, hebu tusimfikirie hivyo mzee wa watu.
Hivi Warda, nikuulize, tamaa zina dada wa nyumbani? Hazina dada wa nyumbani wala zitambui dada wa nyumbani. Yule mzee ni mtu mzima na ana tamaa za kila aina. Mimi nakwambia tena, moyo wangu mimi huwa hausemagi uongo. Warda, Naomba ukaongee na mwanangu, kwa sababu mimi nikimwambia anasema mama, yani nafanya ama nawaza vitu kama mtoto mdogo. Lakini sitaki mwanangu aje akae hapo asage meno. Yule mzee amemsaidia sana, amebadilisha. Nataka jamani waendelee.
Kama umesema hivyo, basi nitazungumza naye nione mwenyewe ataniambiaje. Lakini chaguo ni la kwake, ukumbuke. Yeye kuamua kumtoa yule mfanyakazi ama la, na inategemea kama mume wake anamhitaji huyo mfanyakazi. Nani ambaye atakayemwandalia mume wake? Nani ambaye atakayemsaidia mume wake kipindi hichi ambacho yeye anaumwa? Haujui makubaliano yao. Kwa hiyo inabidi tuongee nao taratibu kabisa, kisha tuweze kujua.
Yaani mama angejua huku namna ambavyo ninavyoteseka. Huyu baba yani ananipa kazi nyingi, kisa nimemkataa tu. Yaani wakati mwingine hata hizi kazi anazonipa wakati mwingine hata hazina maana, ni kunizungusha tu katika hii nyumba. Mungu naomba nisaidie. Nateseka hapa ili kina mama waweze kupata chochote chakula, na hata sijawatumia pesa. Naogopa kumwomba huyu baba pesa yangu ya mshahara. Sijui nitafanyaje Zubeda jamani mimi.
Rafiki yangu hongera. Kwa kweli nimefurahi. Angalau wewe umemaliza vya kwako. Hebu niambie, ilikuwaje? Ni uchungu? Kwa sababu yani kwa jinsi nilivyosikia ulivyokuwa unaumwa, Marco alivyokuwa anaelezea, nimepata wasiwasi kidogo. Unajua yani nilikuwa nimeshasahau. Lakini sasa hivi nikifikiria kwamba ndo naenda tena na mimi kujifungua. Jamani naishiwa nguvu. Hebu niambie, nitie basi moyo. Ilikuwaje? Rafiki yangu, kiukweli namshukuru Mungu. Niliteseka, lakini nimemleta mtoto wangu salama. Rafiki yangu, hakuzoeleki huko. Yaani unapambana. Yaani ni kama vile unapambana na kifo. Lakini tutafanyaje? Sisi ndo ambao tumeandikiwa kuwaleta maisha ya watoto duniani na tuje tuiongeze dunia. Rafiki yangu, usijali, kila mtu ana uzazi wake. Yawezekana wa kwako ukawa mrahisi. Da, nakuonea raha. Yaani nakuonea raha ya ajabu. Kwa sababu natamani mimi ndo ningekuwa ni wewe. Sasa hivi hapa yani nafikiria tu kwenda kunyonyesha. Nafikiria niweze kupewa mtoto wangu, niweze kuondoka naye. Nafikiria namna gani ambavyo nitakavyomlea tena mtoto, kwa sababu kipindi cha Ruthi kwa kweli nimekisahau. Kilikuwa na changamoto nyingi hata sikumbuki namna ambavyo niliweza kumlea Ruthi. Rafiki yangu hongera sana. Hongera kwa kutuletea kidume. Nashukuru mpenzi, lakini usijali. Hata wewe pia utatuletea kidume. Si unajua ulivyokuwa unaniambia kila wakati, nazaa mtoto wa kiume, nazaa mtoto wa kiume. Na nimeleta mtoto wa kiume. Lakini nilikuwa natamani pia nipate wa kike. Ningemvisha kama muhindi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Tusije tukafanya tukakufuru bure. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipatia mtoto wangu. Nilitamani niweze kuwa mama. Na guess what? Nimekuwa mama sasa. Namuomba Mungu iwe hivyo. Sijui, lakini namuomba Mungu.
Hivi nataka niulize, ni nani ambaye ameshika vitu vyangu pale? Si nimeshasema hivyo vitu vyangu visiwe vinashikwa mara kwa mara. Ni nani huyu ambaye anaharibu vitu, ana mara amishi hapa mara apeleke pale? Eti sinaongea na wewe.
Hivi mama, una matatizo gani? Mama. Yaani kufika na kufika tu kweli mama unaanza kupiga kelele. Mi nimechoka mama. Nahitaji kupumzika. Hebu hivyo vitu vyako muulize Rosie. Mimi mama yangu sijashika kitu chochote. Ndo nimetoka kazini. Yaani mtu akija huku nyumbani jamani hawezi hata kukaa na kupumzika. Ni lazima akutane tu na kelele. Mama na wewe, ni nini? Kwani una shida gani? Ni vitu gani hivyo ambavyo unavyozungumzia ambavyo mimi sivijui?
Niliweka makobasi yangu pale, lakini kwa sasa siyaoni. Na pia kuna kanga zangu mpya niliziweka kwa pale juu, nazo sizioni. Sasa kwa nini mnanihamishia vitu vyangu? Kama mnataka kunifukuza na huku ndani, simseme tu mara moja, kuliko kuanza kunisumbua huku na kule.
Sikiliza nikwambie Flora, na kama ni Rose alihamisha hapa, alihamisha saa ngapi? Wakati huyo Rose tokea jana mwenyewe hajalala huku ndani, na anasunguka tu, anasunguka tu. Nakwambia atakuja kupata magonjwa, atakaa hapo na hakuna mtu atamshika.
Hivi mama, kwani Rosie ni mtoto wa nani? Si mtoto wako mamangu? Wewe si unatakiwa uongee na mtoto wako? Sasa mimi unataka nifanyeje? Unajua wakati mwingine mamangu mimi hata sikuelewagi ni vitu gani unavyoviongea. Lakini ngoja nikusaidie tu. Wewe ongea na mwanao. Ongea na mwanao kabisa. Mimi achaneni na mimi kabisa. Mimi hata sihusiki na hayo mambo ambayo mnataka kuniingiza katika vitu ambavyo hata mimi sijui kichwa chake wala miguu yake iko wapi. Niache nipumzike mamangu.
Hayo madharau yatakuwa. Hebu nenda kanitafutie kubasi zangu na hizo kanga zangu. Nataka niende kule kwa mama nani, nipeleke na zawadi ya mtoto. Nyinyi wakati ya kwenu hamtaki hata kuleta wajukuu, wata tukawape wengine ambao wameleta wajukuu.
He, tumehamia tena kwa wajukuu mama. He, he. Haya. Ngoja nikakutafutia uende mamangu, uache tu kunipigia kelele kwa sababu mimi nimechoka.